Ndugu mwanamke mwenzangu mjasiriamali, popote ulipo, wito wangu mkubwa ni kwamba tuhakikishe tunajiunga na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kwani kuna fursa mbalimbali ambazo zinatolewa mahali pale. Sasa mimi wito wangu mkubwa ni kuwaomba wajasiriamali wanawake tusirudi nyuma, tusihofu kwamba hiki kitu labda wanaenda wale tu ambao wana connection tofauti na sisi. Serikali ipo kwa ajili ya Watanzania wote wa hali ya chini na Watanzania wenye uwezo. Hivyo ndugu zangu, naomba sana wanawake tuamke, ni wakati wa kufanya kazi, tuhakikishe tunakitumia Kituo cha Uwekezaji Tanzania kwa faida na katika kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Kama ambavyo unaona hapa mbele yenu, nina tuzo ambayo nilipatiwa kama mwanamke mwanaharakati katika kata yangu ya Gongo la Mboto kuhakikisha kwamba ninapambana ili mwanamke mwenzangu aweze kusimama na aweze kujitambua. Lakini pia tuzo hii nilipewa pia katika kuhamasisha vijana, na tuzo hii waliweza kuona juhudi zangu ambazo ninazifanya kama mwanamke mjasiriamali, na hii tuzo imetolewa na Utalii 255 Community chini ya mkurugenzi wake Mheshimiwa mbunge viti maalum Mama Angelina Malembeka. Nawashukuru sana wanautalii community kwa kuniona kwamba ninastahili kupata tuzo hii. Lakini tuzo hii naomba niirudishe tena kwa wanawake wote wa kata yangu ya Gongo la Mboto, nikiwa na maana kwamba hii tuzo isiwe ni ya kwangu peke yangu, bali ni juhudi za wanawake ambazo tunahakikisha kila mwanamke wa hali ya chini anasimama na mwisho wa siku anaweza kusaidia familia yake, lakini pia pamoja na taifa kwa ujumla. Hivyo nasema tuzo hii ni dedicate kwa wanawake wa kata ya Gongo la Mboto, lakini isiwe ni mwisho wa tuzo hii, bali tunahitaji kufanya kazi zaidi ili tuweze kuhakikisha tunamsaidia rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mama yetu Samia Suluhu na waziri wetu mkuu na pamoja na viongozi wengine wote ambao wanapambana usiku na mchana kuhakikisha Tanzania yetu inafika.